Mimi nauita kama usiku wa Marioo, siku ambayo ameandaa show yake Warehouse, siku ambayo amekusanya wasanii na watu mashuhuri ambao wana appreciate kile ambacho anakifanya. Kwenye matukio mengi ambayo yametokea, lakini tukio kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri ni kumwona Marioo akiwa anaingia na Paula, na tunajua hawa ni wazazi. Sasa hivi wana mtoto mmoja mzuri sana, na kabla hajaingia wao aliingia Kajala, na kawa anaulizwa kwa nini hujaingia na Paula na vitu kama hivyo. So alisema kwamba Paula ataingia na mpenzi wake Marioo, na aliulizwa mama mtu kwamba anawishi nini, anawishi ndoa, kitu kama hicho, akasema yes, anawishi kama hicho. So Marioo amekutana na waandishi habari kabla ya kuingia kwenye show yake, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anazungumzia kuwashukuru watu wote ambao wamesupport mpaka yeye kufika hapo, lakini pia maandalizi ni makubwa sana. Ukitazama show yake, maandalizi makubwa sana, lakini mwitikio wa watu wote ambao umefika pale Masaki Warehouse, unaweza ukatazama kile ambacho kinaendelea sasa hivi, watu ni wengi mno. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wana appreciate kile ambacho anakifanya Marioo, na kusema kweli, ukizungumzia hit 10 ambazo zinapatikana hapa Tanzania, Marioo huwezi kumweka pembeni. So Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na ukiangalia albamu yake God Son ametoa, ina ngoma kali, na ndio sehemu ambayo watu sasa hivi wanaenda kuisikiliza kujua kwamba ngoma zikoje, zinaimbwaje, zinachezwaje na vitu kama hivyo. Ni kama tunaenda kuisikiliza, it's just like a listen part. Yani watu wanaenda kusikiliza vizuri album, japokuwa alishatoka na watu washasikiliza, washa download, lakini Marioo sasa anaenda kusherekea ile album na mashabiki zake na watoto ambao wanam appreciate. So ukumbi umejaa vizuri Warehouse, watu ni wengi. Hii inaonyesha namna gani ambavyo mapokeo yamekuwa makubwa, lakini hii yote pia inampa chachu kama Marioo kwamba wanamsupport ni watu wengi, so inampa nguvu pia kuendelea kufanya kazi, na kikubwa zaidi watu wametokea kuipenda hii couple ya Marioo na Paula. Inaonekana kama iko support vizuri, na Marioo alikuwa anagusia kwamba inawezekana Paula akaja kuwa manager wake. Anything can happen kwa kile ambacho msanii amekisema, lakini kikubwa zaidi ni kujaza watu katika show yake. Waandishi wa habari wamejaa kuhakikisha kile ambacho kinafanyika pale Warehouse kiendelee na kionekane vizuri kwa mashabiki ambao hawajapata bahati ya kufika Warehouse Masaki. Hivi tunavyoongea show bado inaendelea, watu ni wengi mno. Iko live EFM, na ukitazama shows zinazoendelea, burudani ambayo inafanyika pale ndani, unaweza ukadefine kwamba Marioo ni mkubwa kiasi gani. So tunaamini 2025, 2026 naamini kuna vitu vizuri vinakuja sana kutoka kwa Marioo. Tegemee mengi kwa sababu inaonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanabadilika sana.